I support talent, na siku zote unajua talent zikisapotiwa zikiwa changa sana ndo zinakumbukwa sana. Sitaki mambo ya baadaye watu ndo wameshatoboa vibaya sana afu na unakumbuka kipindi kile nilitoa sawa si nini, afu kipindi wewe ndo unahitaji msaada. Kwa hiyo ni bora tu tupeane support ile mapema kama hivi, alafu pia ni vijana wote tunapeana support katika level ya kuonyeshana kwamba kama makosa yangu nilifanya mimi, una haja kupita kwenye njia hizo hizo, unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo tunasaidiana kwenda mbele kuliko kila anayekuja anaanza upya, ili umuonyeshe kwamba wewe inabidi uone ugumu wa game. Hamna haja ya kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo ndo maana niko hapa. Yes.
Nataka kufahamu kwamba najua unakutana na vitu vingi sana, pengine unakutana na vijana wengi sana. Sababu ya kukufanya uje hapa ni kwa sababu pengine ya idea ya Bichams, ama nao ulishapataga labda watu ambao wamekudm au umekutana nao vijana sasa teenagers wanakuambia matatizo fulani hivi ambao umeona hii ndio itakuwa platform labda kushare nao.
Amenitaarifu kuhusu jambo lake. Labda tuseme kwamba kwake nilifikika. Unajua kuna wengine labda sikuweza kufikika.
Okay.
Labda kwake nilifikika kirahisi zaidi. Na nikaona jambo lake lina positivity na limeangukia katika siku ambayo sitakuwa na jambo zito ambalo nalifanya. Ningekuwa labda mchezaji wa Simba leo labda ndio nisingekuwepo hapa, lakini kwa siku kama hii nadhani ni nzuri pia kuweza kusaidia vijana wengi sana ambao huwezi kujua hao ndo fans wetu wa baadaye. Kuna wengine ambao ni wadogo sana hapa, kwa hiyo kama uweza kuta hata mimi mwenyewe nimekuja kulinda maslahi yangu ya kihela na nini na kazi zangu kuweza kununuliwa na vijana wengi zaidi.
Yeah, sure.
So it's all about support na kwamba nifikia na jambo lake na nikaliona liko positive nikafika. Yes.
Okay, hapo tuzungumzie kwenye kazi. Umesema pengine ndo watu ambao watakuwa na kusupport na kukusaidia kwenye manunuzi ya kazi zako pia na nini. Hongera kwanza by the way kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamepata shavu Netflix pale kwenye Slay nini na vitu kama hivyo.
Asante, asante, asante.
Ilikuwaje? Watu wameongea maneno mengi sana kuhusiana na ile issue kuwa yeah, kabisa.
Muhimu, muhimu. Wasipoongea ndio inakuwa tatizo.
Hebu wape neno basi kidogo leo mshikaji wangu.
Kazi inaendelea. Maza amesema kazi iendelee, kazi inaendelea. Kwa hiyo ni mule mule, baya zuri, wote tunasonga mbele. Cha muhimu ni kwamba hamna aliyekufa, kila mmoja yuko hai, na kwamba kuna matatizo yametokea, na kama hamna matatizo yametokea, basi tunasonga mbele.
Okay.
Tunarekebisha pale palipovurugika, basi tunaendelea mbele kama tulivyokuwa tumepanga kawaida.
Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo lipi unaulizia?
Kwenye Slay, maana
Kuna matatizo mengi.
Mpaka
kuna muda alisema ipo, kuna muda haipo. Okay, kuondolewa ilikuwa sababu ni nini?
iliondolewa yani by the way.
Kwa sasa haipo.
Okay.
Kuna masuala ya copyright ya music na kulikuwa kuna claims ambazo zimefanyika, na Netflix ni kampuni kubwa sana. Haiwezi ikachukulia claims hata hizi za msanii hata uwe ni mdogo kiasi gani, au ka claim sana nani mziki wako umetumika labda bila copyright na vitu kama hivyo, na ni baadhi ya vitu ambavyo havikutiliwa labda maanani na ndio vinavyofanyiwa marekebisho. Na swala zima la kuishusha kwa ajili ya kuweza kuifanyia marekebisho, lakini baadaye inshallah inapanda, ni jambo zuri sana kuweza kuonyesha kwamba wasanii kazi zetu zinalindwa. Hata ungekuwa wewe mwanangu hapo umekuja kuimba mambo yako afu kidogo tu kuna mwana huko ametoka na jambo lako, unajua kabisa una sehemu ambayo unaweza haki yako ukaweza kuipata. So kwa mimi as much as inaweza ikawa ni jambo baya kuishusha, lakini inanipa nia nzuri kabisa kwamba jambo zuri linafanyika na sisi kama watu wengine katika level fulani. Unajua kila msanii ni mdogo katika level fulani.
Yeah, sure.
Kwa katika level fulani bado tunalindwa na haki zetu nzuri tu.
Unahisi ni kwa nini watu wengi hasa hasa upande wa tasnia ya Bongo Movie hawakukubaliana kabisa na swala lako wewe kuwepo pale?
Nani? Unajua wewe taja yani.
Kwa baadhi ya watu wanazungumza.
Kwa sababu ukiwa na manti kama hizo unataja ili mimi nikujibu kulingana na huyo mtu. Nani? Kama unitajii mimi siwezi kujibu.
Hebu nisaidie kumtaja.
Anyway, tukifunika funika hapo muda kule
Unafunika tena. Mwanaharamu anaweza asipite man.
kwa sababu muda kule unaitwa. Okay, kuna hii issue ya list ya Forbes pia. Ni mmoja kati ya watu ambao pia ulitweet na tweet yako ilisema, alafu kuna mwamba mtu anatokea anapiga domo harakati za mwana na kusema ana mganga. Nauliza tu, kwani mganga wake ni private kamsomesha uganga yeye, hahudumii wasanii wengine? Ni kwamba Diamond huenda mganga wake ahudumii watu wengine. Hii imekaa vipi? List ya Forbes, maoni yako yako vipi?
Na mimi kweli sijaangalia mimi hizo list na kuweza kusema kwamba eti mimi naweza nikawa na mamlaka ya kuongelea list ya mtu fulani. Of course mimi kama mimi nilikuwepo kwenye Forbes na hamna mjadala ambao ulikuwa umewekwa before, na ilikuwa ni 30 under 30 by the time, na sio kwamba eti ni the richest au nini. Kuna list za aina nyingi sana, na wale ambao ndo wanatakiwa walizungumzie ni wale ambao wanatengeneza hizo list. Mimi sio msemaji wa malist ndugu yangu, kwa hiyo nitakuja hapa nitaongea kama nani.
Issue za kichawi vipi? Unaziamini kwamba kuna watu wanafanya uchawi kwa ajili ya kufanya?
Uchawi upo mwanangu, na ndio maana waganga wanaingiza hela. Haiwezi kuingia kama vitu vya nini.
Idris, unahisi kwamba Forbes huwa wanakosea takwimu zao?
Mimi naitwa kidogo bra. Kila mmoja anakosea. Si binadamu.
Sasa unapinga sana hadi matangazo ya watu wale wanaoposti pale.
Kila mtu anakosea. Mimi sijasema.
Kwa hiyo
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, Alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.